Na sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi ni Baraka Ngemba. Kubwa ni mashindano ya mchezo wa golf yaliyoshirikisha zaidi ya wanamichezo 100 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania yamefikia tamati hii leo jijini Dar es Salaam katika viunga vya kambi ya jeshi la Lugalo. Taarifa zaidi na Ezekiel Mwamopo.
Akizungumza wakati wa kuhitimisha mashindano hayo, mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Afrika Kusini Jenerali Solly Shoke amesema kuwa wataendelea kutumia mashindano hayo katika kuimarisha ushirikiano baina ya Tanzania na Afrika Kusini katika nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja ya ulinzi pamoja na kuendeleza dhana ya michezo katika sekta ya ulinzi baina ya mataifa hayo mawili.
Honored and it's a privilege for me to be here and to be the guest of the Tanzanian People's Defense Force, because it strengthened the relationship that stretches a long way long before our freedom.
Aidha, Shoke ametoa wito kwa serikali na wadau wa michezo kuweka miundombinu itakayowezesha Tanzania kufahamika kimataifa kupitia michezo wa gofu kama ilivyo kwa baadhi ya nchi za Afrika.
It is something that we need to put a lot of effort and to ensure that we improve a lot, because when you see all these international competitions, the only person of color is Tiger Woods and is American. So we need to see our fellow black South Africans, or Africans actually, competing internationally.
Awali, Luteni Kanali mstaafu John Nyalusi ambaye ni katibu mkuu wa klabu ya gofu ya Lugalo amesema kuwa mashindano hayo yamekuwa na mvuto ukilinganisha na miaka mingi iliyopita kutokana na ushindani ulioonyeshwa na washiriki wa mchezo huo.
Hii sasa hii dhana hii ianze kuondoka kwa Watanzania. Wengi bado wanaogopa na wengi bado wanaogopa hata wanaocheza gofu, pengine kwamba huyu jamaa lazima awe tajiri sana. Kumbe unaweza ukaingia ukacheza mashimo yote 18 usitoe hata senti 5, kwa sababu lile begi lako umejivutia wewe mwenyewe. Fimbo hizi unaweza ukawa unanunua moja moja, ama hata kwa sababu golfers ni magentleman, huwa wanaazimana hata fimbo. Anakuazima begi kama yeye acheze, unakwenda unatumia, unalichezea, ukirudi unaliweka. Alafu mwenyewe taratibu unaanza kutafuta fimbo.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa michuano hiyo wamesema kuwa wamefurahishwa na mashindano hayo, huku wakitoa wito kwa watu wengine kujenga tabia ya kushiriki katika michezo hiyo.
Na mimi kama mimi ningependa niwe mchezaji gofu mzuri, nifikie kiwango cha juu cha upro, niwe mchezaji mzuri, niwe naenda hata nchi za nje kwenda kucheza gofu. Mchezo huu ni mzuri, pia ni kama mazoezi katika kujenga mwili.
Sitokaa hivi hivi na kulemaa, nitajitahidi na kujiinua hapo juu, niwe mcheza gofu mzuri na nifikie kiwango kinachostahili.
Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.
Mtunisha misuli Omar Liombe kutoka Mbeya ameibuka mshindi kwenye shindano la kutunisha misuli la Tanzania Most Muscular Man baada ya kumshinda mshindi wa mwaka jana Mohamed Nauman na kujinyakulia kitita cha shilingi milioni 1.5 kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam hiyo jana. Taarifa ya Sangu Joseph inafafanua.
Omari ndiye aliwaridhisha majaji wa shindano hilo ambapo alipata alama nyingi zaidi kutokana na misuli yake kuonekana zaidi kushinda wenzie sita, huku akionekana kufurahia zaidi ushindi huo baada ya mwaka jana kushindwa kufanya hivyo aliposhika nafasi ya pili. Kwa upande wake Nauman aliyenyang'anywa ubingwa alisema anaamini yeye ndio alikuwa bora na anashangaa kwa nini hakushinda, lakini akampongeza mshindi kwa kusema anajiandaa vyema kurudisha taji lake hilo. Washindi wengine ni Obadia Mwampete kutoka Mbeya aliyeshika nafasi ya tatu, Noah Sichebe kutoka Mbeya nafasi ya nne, Majura Martin kutoka Dar nafasi ya tano, huku nafasi ya sita ikichukuliwa na Musa Yusuf kutoka Mbeya.
Najisikia furaha sana kuondoka mshindi wa leo, kwani upinzani ulikuwa mkubwa, washiriki wote walikuwa wamejiandaa ipasavyo. Mimi mwenyewe nilikuwa nimejiandaa ipasavyo, lakini imenilia ugumu. Nashukuru Mungu kwa kushinda pambano hili.
I don't know what actually, I'm not happy. That's it. Because this is the most muscular man, this event. So secondly, I have a most muscular. I know I have a full confidence. Right now, again, you can check everything. I know they are judges, okay, I can accept it, but it's not good and I'm not happy because I am most muscular. You can do like this one because you can right now you can measurement everything because I have a body fat, because this is a not Mr. Tanzania, this is most muscular of Tanzania. So I am most muscular because they compare to everybody. So that's why. So that's why I am not happy.
Mwandaaji wa shindano hilo Mohamed Ali wa Tanzan Gym amesema shindano hilo limefanikiwa kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na mwaka jana ambapo washiriki walikuwa wengi zaidi na walijiandaa zaidi.
Kwa kweli nikifananisha na mwaka uliopita, haya mashindano yana vuguvugu, vijana wengi wameshiriki na wengi wamekuwa na moyo, na nategemea miaka inayokuja tena, ina maana mwaka kesho watakuwa wengi na zawadi zitakuwa nono zaidi ya hizi.
Kitu muhimu ambacho naweza kusema, mimi nimefurahishwa na matokeo yote kwa sababu mimi sio jaji. Waliokaa pale ni majaji ambao washawahi kupanda kwenye stage. Nimewaachia wao kazi wenyewe wafanye wanachoweza kufanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimepata kuona kwamba judgment waliotoa wale bwana, na mimi nimekubaliana nayo jinsi ilivyo, na nadhani kwamba wachezaji ambao wameshindwa ndio mabingwa wa baadaye, na ninaamini bado watafanya mazoezi na watakuja hapa vizuri, kwa sababu sisi bado tupo tayari kuendelea na mchezo mpaka utakapofika juu.
Aziza Bakari, Channel 10.
Na watunisha misuli au Tanzania waking'ara, wanajaribu kufata nyayo zangu, bonge la mtu. Wapenzi wa timu ya Majimaji ya mkoani Ruvuma inayoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara wameombwa kuiunga mkono kwa kutoa michango ya hali na mali pamoja na kujitokeza kwa wingi kuishangilia wakati ligi kuu itakapoanza mwaka huu. Mwanamichezo wetu Geoffrey Nilai kutoka Songea anaarifu zaidi.
Akiongea na Channel 10, mwenyekiti wa Majimaji Humphrey Milanzi amesema timu yake imepata mechi mbili za kujipima nguvu. Mechi ya kwanza ilikuwa ni kati ya Majimaji na timu ya Jeshi The Mighty Elephant. Katika mchezo huo uliochezwa mwishoni mwa wiki, Majimaji ilishinda goli 1-0, na mechi ya pili walicheza na timu ya Njombe Mji ambapo waliochapa magoli 4-1. Kutokana na matokeo hayo, amewataka wapenzi wa Majimaji kuondoa shaka kwa kuwa kikosi chao kimekamilika.
Bado inaonekana imeimarika zaidi. Kwa hiyo ni watoe shaka kabisa wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwamba timu ya Majimaji iko kamili kabisa kwa ajili ya michuano ya Vodacom Premier League. Kwa watoe tu support kubwa kwenye timu yao. Timu yao ni nzuri na italeta ushindi katika mkoa wetu. Cha msingi, wanachama wote na wapenzi wa timu Majimaji waisupport timu yao kwa hali na mali iweze kufanya vizuri, kwa sababu kama viongozi tumesajili wachezaji wazuri, wachezaji ambao wanaweza kabisa kuhimili mikike mikike ya Vodacom Premier League.
Kwa upande wa Njombe Mji, kocha wa timu hiyo David Mwamaja amesema timu yake inayoshiriki ligi daraja la kwanza inakabiliwa na changamoto kubwa ya ukata wa fedha, hivyo ameomba wadau wa soka wa mjini Njombe kuisaidia timu yao ili iweze kufanya vizuri kwenye mashindano ya ligi daraja la kwanza.
Uwezo ni mkubwa sana, nafikiri wanaweza kufanya vizuri siku za usoni. Tatizo ni kwamba ni timu ya wadau, kwa hiyo inakuwa mambo yake unajua, ikiwa dau inakuwa.
Timu ya Majimaji itaendelea kuwa na mechi za kujipima nguvu kabla ya kuanza ligi kuu ya Tanzania bara. Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.
Na sasa ni habari za michezo za kimataifa. Ezekiel Mwambopo.
Mechi ya fainali katika michuano ya mataifa ya Afrika kwenye mchezo wa kikapu inafanyika usiku wa leo mjini Rades nchini Tunisia, mchezo utakaozikutanisha timu za Angola na Nigeria. Nigeria inayoongozwa vyema na mchezaji nyota Al Farouk Karim anayechezea klabu ya Portland Trail Blazers inayoshiriki ligi kuu ya kikapu nchini Marekani ilifanikiwa kutinga fainali baada ya kushinda katika mchezo wake wa nusu fainali kwa pointi 88-79 dhidi ya Mali. Mabingwa Angola ambao pia ni vinara katika kutoa kombe la mashindano hayo wakiwa wameshinda mara 11 wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya ushindi mnono katika mechi zao zote walizocheza, ambapo katika mchezo wa nusu fainali walifanikiwa kuifunga timu mwenyeji ya Tunisia. Mashindano haya 28 atajinyakulia kombe ambalo atadumu nalo sasa hadi mwaka 2017 mashindano hayo yatakapofanyika tena. Zikiwa zimebaki saa chache kufungwa dirisha la usajili kwa wachezaji wa ligi za bara Ulaya, mlinda mlango wa Mashetani Wekundu Victor Valdes amehusishwa kuihama timu yake na kuelekea katika klabu ya Besiktas ya nchini Uturuki kwa ada ambayo bado haijawekwa bayana. Valdes ambaye alihamia United akitokea Barcelona alikoshinda mataji yote kama mchezaji katika ngazi ya klabu hali vile vile katika ngazi ya taifa, huenda akafanikiwa hatua yake hiyo kufuatia dirisha la usajili nchini Uingereza kufungwa Septemba mosi mwaka huu.
He refused last year to play in the second team. So that's also one aspect of our philosophy. But when you are not willing to follow that principles of the philosophy, then there is only one way, And that is out.
Valdes mwenye miaka 33 alijiunga na Manchester United wakati wa dirisha dogo la mwezi Januari, lakini aliingia katika mzozo na kocha wa timu hiyo Louis van Gaal kufuatia mlinda mlango huyo kugoma kuanza kucheza kwenye kikosi cha Manchester United cha vijana umri chini ya miaka 21. Valdes aliingia mkataba wa miezi 18 na Manchester United akitokea mabingwa wa sasa wa ligi kuu ya Hispania pamoja na ligi ya mabingwa barani Ulaya yani UEFA, Barcelona.
Mwisho habari za michezo na burudani. Punde tarejea tena kwa Allen Peter Kasiga. Mimi ni Baraka Ngemba, bonge la mtu heavyweight tani bilioni.
Tufunge safari. Sasa ni amsha amsha. Oktoba 25 mwaka huu, Watanzania watachagua viongozi wa taifa hili kwa miaka 5 ijayo. Watakuja, watajinadi,
Mimi naweza kuifanyia mabadiliko Tanzania.
Shida za Watanzania ninazijua.
Mimi nawaambia Watanzania wako makini.
Ya kuchambua mchele na pumba.
That is how they are. Watayatupa maneno. Ni wakati wako mwananchi kuwatambua, kuwachambua, hatimaye kuwachagua viongozi walio bora ifikapo Oktoba 25. Channel 10 kama kawaida inaendelea kuwa nawe kukuletea mfululizo wa vipindi vya elimu ya mpiga kura na umuhimu wa uchaguzi mkuu, kuwapa fursa wananchi kueleza aina ya kiongozi wanayemtaka ili kujumuika kwa pamoja katika kukabiliana na ujinga, umasikini, maradhi, sambamba na kuhakikisha kila Mtanzania anafaidika na rasilimali tulizonazo.
Sisi kazi yetu moja tu ni kuwachinja.
Tufunge safari
Mpaka dakika hii kwa masikini lutu.
Ni kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2 kamili hadi saa 3 kamili usiku. Ni amsha amsha mpaka kieleweke. Channel 10, kilicho bora kabisa.
Mtazamaji wa Channel 10, baada ya kupata habari za michezo na burudani na Baraka Ngemba, lakini kwa sasa tujikumbushe muktasari wa habari yetu kwa siku hii ya leo.
Chama cha upinzani cha ACT Wazalendo chazindua kampeni zake za urais kwa kishindo katika viwanja vya Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam. Maelfu ya wananchi wa Malaysia wameandamana jijini Kuala Lumpur wakitaka waziri mkuu wa nchi hiyo Najib Razak ajiuzulu. Na katika michezo, mashindano maalum ya gofu yaliyoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na kushirikisha zaidi ya wachezaji 100 kutoka ndani na nje ya nchi yamalizika leo jijini Dar es Salaam.
Mtazamaji wa Channel 10, tumefika mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa siku hii ya leo. Mimi ni Allen Peter Kasiga, lakini kwa upande wa michezo na burudani nilikuwa naye Baraka Ngemba, bonge la mtu. Nikutakie usiku mwema, endelea kuangalia Channel 10.